Haki ataishi kwa imani, hakika ya mambo ambayo hayaonekani. Hajawahi ona wala hajawahi gusa, lakini amini yako mbele yanakuja. Haiwezekani kumpendeza pasipo imani. Imani ni neno lake litokalo kinywani, utafakari na kuliweka moyoni, na kuamini hapo mbele yanakuja. Tena imani hupata nguvu na upendo. Mungu ni pendo, hutazama hata matendo. Kwa ajili yetu alitufia msalabani, akafufuka akapaa juu mbinguni. Mwenye haki ataishi kwa imani, hakika ya mambo ambayo hayaonekani. Hajawahi ona wala hajawahi gusa, lakini amini yapo mbele yanakuja. Mwenye haki ataishi kwa imani, hakika ya mambo ambayo hayaonekani. Hajawahi ona wala hajawahi gusa, lakini amini yapo mbele yanakuja. Maombi huleta utimilifu na utukufu. Usikivu huleta nguvu rohoni na utakatifu. Tuisafishe njia ya Bwana, maana yuwaja. Mwamini Mungu ndipo mema yatakufuata. Juu ya yote tusisahau kusamehe. Makwazo ni mengi, lakini yapasa tunyenyekee. Ndiyo tabia za Mungu ambaye tunamwabudu. Tumpe sifa na utukufu, tumsujudu. Mwenye haki ataishi kwa imani, hakika ya mambo ambayo hayaonekani. Hajawahi ona wala hajawahi gusa, lakini amini yapo mbele yanakuja. Mwenye haki ataishi kwa imani, hakika ya mambo ambayo hayaonekani. Hajawahi ona wala hajawahi gusa, lakini amini yapo mbele yanakuja. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Neno linasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja.